Rest in peace mtoto Davido Ifeanyi ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo baada ya kutumbukia kwenye swimming na kuzama. Taarifa zinaendelea kuendelea na uchunguzi ambao unaendelea kufanyika kuhusiana na tukio hili, ni kwa namna gani ambavyo limefanyika na ilikuwaje mpaka mtoto huyo kuzama. Baadhi ya video zikimuonesha Davido akiwa yupo swimming akiwa anamfundisha mwanae namna ya kuogelea. Hii inaelekewa ni kuwa ni sababu mojawapo ambayo imepelekea mtoto huyo kwenda kuzama kwenye swimming. Yani baada ya baba kuona anatamani naye kwenda kuogelea, ameshatambua namna ya kuogelea, labda alienda kwenye swimming na kutafuta jinsi gani ambavyo anaenda kuogelea. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Nataka nikupitishe nikwambie ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa hii ya mtoto Davido kufariki dunia usiku wa kuamkia leo, namaanisha tarehe 31, kuzama kwenye swimming na kufariki kabisa akiwa na umri wa miaka 3 na kitu kama hicho. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambayo unasikia. Yes, bwana, kwa taarifa ambayo nimeipata kupitia chanzo kimoja cha kutokea nchini Nigeria kinaeleza kwamba watu 9 akiwemo mpishi wa mtoto wa star Davido na Chioma mke wake, ambaye mtoto huyo anaitwa Ifeanyi, ambaye amefariki katika swimming pool ya nyumbani kwao Lagos, wanashikiliwa na polisi katika jimbo la Lagos baada ya kifo cha mtoto huyo. Mtoto wa star huyo mkubwa Afrika, Ifeanyi mwenye umri wa miaka 3 aliyefariki katika swimming pool ya nyumbani kwao kisiwa cha Banana Lagos Oktoba 31, 2022 siku ya jana. Inasemekana wazazi wake Davido pamoja na Chioma hawakuwa nyumbani, walikuwa kwenye ziara ya nchini humo Lagos. Kwa mujibu wa chanzo kimoja cha nchini Nigeria, takriban watu 9 akiwemo mpishi amekamatwa baada ya kifo cha mtoto huyo kutokana na uzembe uliofanyika mpaka mtoto akazama kwenye bwawa hilo, si ndio? Mara kadhaa tumeshawahi kushuhudia na kuona kwamba matukio baadhi ambayo yanatokea labda sehemu tofauti tofauti, basi wahusika ambao wanahusika na eneo hilo kwa ujumla huaga wanachukuliwa na kufikishwa kituo cha polisi kujua ni nini ambacho kimetokea au kitu gani ambacho kimeendelea zaidi kutokea, ni kwa namna gani ambavyo tukio limetokea. Sasa baada ya tukio la mtoto wa Davido star kutokea Nigeria Ifeanyi kuzama kwenye swimming pool na kufariki dunia kutokana na maji labda aidha alimzidi, si ndio? Amefariki dunia na ni tarehe 31 kuamkia leo akiwa na umri wa miaka 3, ni mtoto mdogo sana. Ni taarifa ambazo zinahudhunisha sana na ni chungu sana. Sasa watu 9 akiwemo mpishi wa mwanamuziki Davido pamoja na mke wake ambaye ni Chioma wamekamatwa kutokana na kwamba watu wanatamani kujua zaidi ni kitu gani ambacho kimetokea. Ni uzembe ambao umetokea mpaka kumwacha mtoto kwenda kwenye swimming na kwenda kutumbukia. Inawezekana ni namna ambavyo mtoto labda alikuwa anazunguka kwenye nyumba, si ndio? Akaona kwamba kwa sababu baba amesha kunifundisha kidogo kuogelea, acha niendelee kuonesha ujuzi, yani niingie kwenye maji kidogo nione kwa namna gani ambavyo naweza kwenda kuogelea. Lakini tukio ndo limefanyika hivyo na imetokea hivyo. Bwana, hiyo ni story fupi na muendelezo kuhusiana na taarifa ya mtoto wa Davido, namaanisha Ifeanyi, kufariki dunia kwenye swimming. Niambie kwenye comment hapo chini umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi? Alafu vile vile unaishi nini serikali pamoja na polisi nchini Lagos? Unafikiri wafanye nini ili kugundua chanzo kwa haraka zaidi? Niandikie kwenye comment hapo chini, na vile vile niandikie kwenye comment hapo chini unamshauri nini Davido pamoja na Chioma ambaye ni mwanamke wake kwa sasa hivi, ambaye pia ni mjamzito, na alitangaza Davido, kuna video ambayo ilitembea katika Insta story akisema kwamba ndoa itafanyika mwaka 2023, lakini kwa namna yake inaonekana kama ndoa yao imeingia doa kumpoteza mtoto wake wa kwanza ambaye ni Ifeanyi akiwa na umri wa miaka 3 tu. Ni umri mdogo sana na ni mtoto mdogo sana kuondoka duniani ikiwa na umri wa miaka 3. Sasa unasemekana kwamba ni uzembe umetokea, mtoto wa star Davido pamoja na Chioma ambaye amefariki katika swimming pool nyumbani kwao huko Lagos, wa mpishi wake anashikiliwa na polisi katika jimbo la Lagos kutokana na kifo cha mtoto huyo. Star huyo mkubwa Afrika na ni mtoto ambaye ana mtoto wake anaitwa Ifeanyi mwenye miaka 3 alifariki katika swimming pool la nyumbani kwao kisiwa cha Banana Lagos Oktoba 31, 2022 siku ya jana. Inasemekana wazazi wake Davido pamoja na Chioma hawakuwa nyumbani, walikuwepo kwenye ziara. Kwa mujibu wa chanzo hicho cha habari kutokea Nigeria, takriban watu 9 akiwemo mpishi wamekamatwa baada ya kifo hicho cha mtoto huyo kutokana na uzembe ambao umefanyika kumwacha mtoto azunguke nyumba nzima peke yake, si ndio, mpaka kuingia kwenye swimming na kuzama. Sasa taarifa ni hizo, watu 9 hao miongoni mwao nitaendelea kufikishia taarifa zaidi na kukwambia ni watu gani wengine ambao wamekamatwa kutokana na taarifa hii ambayo nimeipata. Kwa namna ambavyo inaonekana hapa, hata kama ni mlinzi naye atakamatwa, kwa sababu mlinzi mpaka mtoto anaingia kwenye maji kusikia chochote ambacho kimeingia kwenye maji, si ndio? Na wewe na swimming lipo nje, si ndio? Bwana, endelea kufuatilia About Bongo. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambayo inaunguruma. Endelea kufuatilia About Bongo. Asante sana kuchagua About Bongo. Karibu sana, na hii Ni About Bongo TV. Hakikisha kwamba hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV, Connected Campus Talk, Cheche za Mitaa pamoja na Copy and Paste. Mwendelezo wa story hii nitakufikishia kile ambacho nitakipata kupitia About Bongo TV. Asante sana. Subscribe, like, comment, share. Vile vile usiache kubonyeza kengele yako. Karibu.
About Bongo TV.